Jana usiku mida kama ya saa 3 saa 4 zilianza kutokea taarifa ambazo zinatoka pale nchini Ukraine ambazo zilikuwa zinaelezea juu ya kushambuliwa kwa kiwanda cha nguvu za nyuklia ambacho kipo pale Zaporizhzhia ambacho kinafahamika kama ZNPP ambacho kilishambuliwa na kushika moto baada ya mashambulizi ya makombora ambayo yalifanywa na vikosi vya Ukraine, ijapokuwa Ukraine wenyewe nao wanasema kiwanda hicho kimeshambuliwa na Urusi. Gavana wa mkoa wa Zaporizhzhia nchini Urusi, Yevgen Balitsky, alizungumza siku ya Jumapili akasema moto huo ulidhibitiwa na maafisa wa pale ambao wanazunguka kiwanda hicho. Moto huo ulizuka kufuatia shambulizi la Ukraine kwenye mji wa karibu wa Energodar siku ya Jumapili na uliathiri mifumo ya kupoozea mitambo, na hii ni kauli ya Balitsky ambapo alitoa kwenye taarifa yake. Vinu sita vya mtambo huo viliwekwa katika hali yani kwa maana unajua hivyo vinu vya nyuklia vina teknolojia ambayo waliiweka kwamba in case kama ikitokea kuna hatari ya moto basi huwa vinajicontrol vyenyewe, vinajiweka ubaridi ili moto usiweze kufika. Kwa hiyo vilijiweka katika hali ya ubaridi na kama tahadhari, kwa mujibu wa gavana huyo, ambapo alieleza kwamba kulikuwa hakuna tishio kubwa sana la mlipuko mkubwa ambao ungetokea katika eneo hilo, maana moto ulianza kuwaka pembezoni mwa kiwanda hicho cha Zaporizhzhia, na wafanyakazi wa dharura au idara ya dharura ambao wanafanya kazi katika eneo hilo kwa ajili ya kudhibiti moto walifika katika eneo hilo na kuanza kuzima. Kulingana na gavana wa eneo hilo, inatajwa kwamba viwango vya mionzi ambavyo vipo karibia, kwa maana ya unajua hivi viwanda vya nyuklia huwa kunakuwa kuna mionzi mikubwa sana, na ndio maana huwa viwanda vya nyuklia vyote huwa vinasimamiwa na zile ni shirika la nguvu za atomic duniani. Kwa hiyo wanadai kwamba viwango vya mionzi ambavyo vilisambaa katika eneo hilo mara baada ya kutokea kwa shambulizi hilo havikuwa vya kutisha sana. Zaporizhzhia ifahamike ilitekwa na vikosi vya Urusi mnamo mwaka 2022. Ilikuwa ni siku 4 tu baada ya operation ya kijeshi ya Moscow kuanza, kwa maana walikiteka tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2022. Miezi 6 baadaye eneo la Zaporizhzhia lilipiga kura kujiunga na shirikisho la Urusi katika kura ya maoni. Na kwenye mwaka wa kwanza wa mzozo huo vikosi vya Urusi vilizuia majaribio ya mara kwa mara ya Ukraine ya kutaka kushambulia kituo hicho ambacho kipo kwenye mto Dnieper, na walikuwa wanatumia meli za majini pamoja na drone, lakini ulinzi uliwekwa vizuri sana kwenye eneo hilo na majeshi ya Urusi. Ndege zisizokuwa na rubani aina ya kamikaze zilitumika kufanya shambulizi hilo siku ya Jumapili. Mkurugenzi wa mawasiliano ya kituo hicho anaitwa Yevgenia Yashina alizungumza katika taarifa yake, na kwa mujibu wa Yashina anasema shambulio hilo ni shambulio la mara ya kwanza la vikosi vya Ukraine kuweza kuharibu miundombinu ya kiwanda hicho. Akijibu kuhusiana na tukio hilo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova ametoa wito kwa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic IAEA kufanya uchunguzi kujua ni akina nani ambao walifanya shambulizi hilo, lakini kutengeneza mazingira ya kuweka usalama katika eneo hilo, huku akilaani uvamizi wa mtambo huo kama kitendo cha kigaidi. IAEA yenyewe imekuwa ikipeleka uangalizi kwenye hicho kiwanda cha ZNPP na wamelaani shambulizi hilo, lakini pia wamelaani mashambulizi mengine. Hata hivyo, shirika la Umoja wa Mataifa lenyewe limekataa kuhusisha lawama moja kwa moja kwa taifa la Ukraine kwa sababu maeneo hayo yamekuwa yakishambuliana. Katika wasilisho la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi uliopita, naibu mwakilishi wa Urusi katika shirikisho hilo Dmitry Polyanskiy alionyesha mabaki ya ndege isiyokuwa na rubani ya Ukraine ambayo ilishambulia kituo hicho, ambapo aliishutumu Kiev kwamba imehusika moja kwa moja katika kufanya shambulizi la namna hiyo kwenye kiwanda hicho cha Zaporizhzhia, moja kati ya viwanda muhimu sana katika taifa la pale Ukraine. Sasa ndio maana nimesema kwa hivi sasa wanatupiana mpira, yani wanarushiana mpira kwamba ni nani ambaye amefanya shambulizi kwenye eneo hilo, kwa sababu nilipitia pia chapisho la rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwenye ukurasa wake wa Telegram pamoja na Twitter. Aliposti bandiko lifuatalo mara baada ya kutokea moto kwenye eneo hilo. Alisema, tumepokea taarifa za tukiwa maeneo ya Nikopol kwamba Urusi wamefanya mashambulizi katika mpaka, lakini pia wamefanya mashambulizi katika eneo ambapo kipo kiwanda cha nyuklia kwa maana ya Zaporizhzhia Nuclear Power Plant ZNPP.
Mpaka sasa hali ni mbaya katika eneo hilo, na hii inafanywa na majeshi ya Urusi ambao bwana Volodymyr Zelensky anasema ni magaidi wa Urusi ambao wamefanya mashambulizi katika eneo hilo. Na anasema hali haiwezi kuwa ya kawaida na haiwezi kurudi kawaida katika kiwanda hicho. Tangu siku ya kwanza baada ya Urusi kukishikilia kiwanda hicho, Urusi wamekuwa wakikitumia kiwanda cha nyuklia kwa ajili ya kuizuia Ukraine kwenye kufanya matukio mbalimbali pamoja na mataifa mbalimbali ya Ulaya na dunia kwa ujumla. Tunasubiri tuone majibu yatakayotolewa na IAEA, lakini pia Urusi ni lazima walipie juu ya hiki ambacho wamekifanya. Watu wa Ukraine ndio wanayo haki ya kukikontrol kiwanda hicho na tuna garanti ya kukirudisha kiwanda hicho katika mikono yetu. Hii ni kauli ambayo ilizungumzwa na bwana Volodymyr Zelensky mara baada ya kutokea kwenye hilo shambulizi kwenye kiwanda hicho cha Zaporizhzhia, moja kati ya viwanda muhimu sana ambacho nafikiri nitawafafanulia vizuri kiundani ili mkielewe kiwanda hicho kilitengenezwa lini pamoja na mambo mengine, ukubwa kinazalisha megawati ngapi, ukubwa wake ukoje. Sasa ili mjue mimi nasema kiwanda hiki kimeshambuliwa na Ukraine, mtajua kwa nini nasema kiwanda hiki kimeshambuliwa na Ukraine. Ifahamike Ukraine wakati wanavuka mpaka wa pale Kursk na kuelekea kwenye maeneo mbalimbali kule nchini Urusi, kwa maana Kursk ipo ni mkoa uliopo miongoni mwa mikoa ya Urusi. Ukraine wao walifanya mahojiano, yani wale wanajeshi wa Ukraine ambao walivuka ule mpaka ambao sisi tunawaita ni wanajeshi wa Ukraine ambao wenyewe wamepenyezwa tu kwa Ukraine, lakini ni wanajeshi wa magharibi wakiongozwa na NATO. Wao walizungumza, kuna wanajeshi fulani walikamatwa na majeshi ya Urusi, yani wale ambao walivuka pale Kursk walikamatwa na majeshi ya Urusi, wakawa wanahojiwa, wakaulizwa kwa nini mmevuka kuja hapa Kursk. Mtakumbuka niliwapea nafikiri niliwapa historia nzuri sana ya pale Kursk kwamba kuna nini ambacho kipo. Sasa waliambiwa, walisema hivi, lengo kuu la operation ambayo tuko nayo hapa ni kuteka kiwanda cha nguvu za nyuklia cha pale Kursk. Sasa huu unaweza ukawa ni ushahidi madhubuti kutokana na kile ambacho tunakiona kwamba pengine lengo kuu la uvamizi wa wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Kursk ilikuwa ni kukamata kiwanda cha nguvu za nyuklia. Na sababu ni nini? Sababu ni kwamba kama wangefanikiwa kukamata kiwanda hiki cha nguvu za nyuklia kilichopo pale Kursk, maana yake wangeishinikiza Urusi iachane na kiwanda cha Zaporizhzhia. Lakini ugumu ungekuja kwa sababu tayari Zaporizhzhia wao walishapiga kura ya kuwa raia wa pale Urusi na kuwa sehemu ya Urusi. Sasa nitawakumbusha kwamba shambulio la eneo la Kursk ni operation ambayo limefanywa na NATO. NATO imekuwa ikijaribu kukamata kinu hiki cha nyuklia, lakini watu wengi yani ni kama walipumbazwa fulani hivi, wakaona ni kama zilikuwa ni nguvu za Ukraine kuvuka kwenda pale Kursk, na wengine walikuwa hawajui malengo yao yalikuwa ni yapi. Na hata ndio maana tulipoona watu wameanza kuzungumza kwamba sijui kuna mashambulizi yamefanyika, sijui kuna msafara umeshambuliwa, tulikuwa tunawaambia kwamba sio ukweli, kwa sababu lengo la Ukraine sio kushambulia hiyo Kursk, bali lengo ni kwenda kuichukua kile kiwanda cha nguvu za nyuklia. Kwa hiyo mimi ninadiriki kusema kabisa kwamba kiwanda hiki cha nyuklia kimeshambuliwa na Ukraine kutokana na target waliokuwa nayo. Bado tunawakumbusha ndugu jamaa na marafiki popote mlipo pale duniani kwamba Yuhoma Digital Forum na Yuhoma TV Media, hizi ni channel zenu ambazo zinatumika kuleta taarifa mbalimbali zinazotokea duniani. Mchango wako 2000, 1000, 3000, 10,000, 15,000, 20,000, 30 ni mchango unatosha kabisa kwa ajili ya kwanza kulipa baadhi ya wafanyakazi ambao wapo, lakini pili kuhakikisha kwamba tunalipa kodi na mambo mengine, na kama haitoshi kuhakikisha kwamba tunakuwa na uhakika wa internet masaa yote. Namba yetu ya simu ya kutoa mchango wako ni 0769 84 1465. Majina yatakuja Alex Guido Mvinge. Kwa hiyo kama utatusapoti, Mwenyezi Mungu atakubariki. Sasa nataka tujadili, tuzungumze hapa mimi na ninyi ili niwape ufafanuzi kidogo kuhusiana na kiwanda hiki cha ZNPP kwa maana ya Zaporizhzhia Nuclear Power Plant ambacho kipo katika mikono ya Urusi hivi sasa. Kiwanda hiki cha nyuklia cha Zaporizhzhia kipo katika mji wa Enerhodar ambao upo katika mkoa wa Zaporizhzhia kusini mashariki mwa Ukraine. Ni kiwanda kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya. Hivi sasa eneo hilo lipo chini ya udhibiti wa vikosi vya Urusi kufuatia Special Military Operation ya Urusi ambao walianzisha mwaka 2022. Kiwanda hiki cha nyuklia kina ukubwa, ni kikubwa sana na ndicho kiwanda kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya. Kina jumla ya vinu 6 vya nyuklia ambapo kila kimoja kina uwezo wa kuzalisha megawati 950 za umeme na kufanya jumla ya uwezo wa kuzalisha Umeme katika kiwanda hicho kuwa ni megawatt 5700. Kiwanda hiki kina ukubwa wa takriban hekta 104 ambayo inajumuisha vinu vya nyuklia, miundombinu ya usafirishaji wa umeme, sehemu za kuhifadhi mafuta ya nyuklia ambayo yametumika. Kiwanda hiki pia kina jukumu kubwa katika usambazaji wa umeme nchini Ukraine, na hata kabla ya Special Military Operation kilikuwa kinazalisha karibu 20% ya umeme wote ambao unatumika katika taifa la pale Ukraine. Kwa hiyo kiwanda hiki kina umuhimu sana, kwa sababu umuhimu wa kiwanda hiki unakuja kutokana na sababu zifuatazo. Kwanza ni lazima mjue, sio tu ni muhimu kwa Ukraine bali hata bara la Ulaya pamoja na maeneo mengine. Kwanza, umuhimu wake kwa sababu kinazalisha umeme. Kiwanda hiki ni chanzo kikubwa cha umeme kama nilivyokuambia pale nchini Ukraine, kwa sababu kinachangia au kilikuwa kinachangia 20% ya umeme wote ambao unatumika katika taifa la pale Ukraine. Kwa hiyo kina umuhimu kutokana, yani ili kuzuia ule ukatikaji wa umeme katika maeneo mengi ya taifa la Ukraine, ikiwemo viwanda, biashara pamoja na makazi ya watu. Umuhimu wa pili, kiwanda hiki kina umuhimu mkubwa sana katika uchumi wa taifa la Ukraine kwa sababu kiwanda hiki kwa sababu ni kikubwa barani Ulaya. Zaporizhzhia ina mchango mkubwa kwa uchumi wa Ukraine, maana kinazalisha umeme wa gharama nafuu kupitia nyuklia na kupunguza gharama za nishati na kusaidia kukua kwa uchumi wa pale Ukraine. Pia kina muhimu sana kwa sababu ya usalama wa nishati. Kiwanda hiki ni sehemu ya mkakati wa Ukraine kujitosheleza kwenye sekta ya nishati na kupunguza utegemezi kwa mafuta pamoja na gesi kutoka katika mataifa mbalimbali duniani. Lakini kiwanda hiki ni muhimu kwa sababu kinaleta athari moja kwa moja katika mataifa mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu ya ukubwa wake na uwezo wake wa kuzalisha umeme. Usalama wa kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia umekuwa na athari kubwa kwa usalama wa nyuklia duniani. Uharibifu au ajali katika kiwanda hiki inaweza kusababisha athari kubwa moja za kimazingira, kiafya, sio tu kwa Ukraine bali pia kwa nchi jirani na Ulaya kwa ujumla wake. Lakini pia kiwanda hiki kinakuwa na umuhimu kwa sababu ushirikiano wa kimataifa, maana kiwanda hiki kimekuwa kikifuatiliwa kwa karibu na mashirika ya kimataifa kama shirika la nishati ya atomic IAEA kwa sababu ya umuhimu wake na hatari inayoweza kutokea kutokana na vita pamoja na hali ya siasa ambayo ipo katika taifa lile la Ukraine. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba kiwanda hiki si tu kiwanda cha kuzungumza kama ambavyo kinazungumzwa, bali ni kiwanda ambacho kinatakiwa kuzungumzwa katika namna ya utofauti kidogo. Mataifa ambayo yanakitegemea kiwanda hiki ni mataifa mengi sana. Kiwanda kinategemewa na mataifa mengi mengi mengi, hasa mataifa yaliyopo katika bara la Ulaya pamoja na Ukraine. Ukraine nimeshawaambia inategemea 20%. Nchi jirani, ingawa kiwanda hiki pengine kimekuwa na matumizi makubwa ya umeme katika taifa la Ukraine, lakini pia kuwa na utulivu wa umeme katika mataifa jirani kama vile Poland, Slovakia, Hungary pamoja na Romania. Kwa hiyo haya ni mataifa ambayo pia yamekuwa yakikitumia sana au yakitegemea sana umeme kutoka katika kiwanda hiki. La Ulaya wenyewe wanakihitaji kwa sababu ili kama kiwanda hiki hakitakuwa na changamoto yoyote ile ya kimiundombinu, sio ya kisiasa, ya kijiografia pamoja na mambo mengine, basi Ulaya katika msimu wa baridi huwa wanahitaji umeme mkubwa sana. Kwa hiyo kiwanda hiki kimekuwa pia kikifunguliwa mitambo mingi kwa ajili ya kuzalisha umeme mkubwa kwa ajili ya matumizi ya watu wa kule Ulaya. Lakini pia jumuiya za kimataifa kama ambavyo nimewaambia, shirika la kimataifa la nguvu za atomic lenyewe limekuwa likitegemea sana kiwanda hiki, na hivyo tunapozungumza uchumi wa Ukraine, tunapozungumza matumizi ya ndani ya Ukraine ya umeme, tunapozungumza usalama, tunapozungumza utendaji na uendeshaji wa mitambo mbalimbali, ni lazima tutaje kiwanda hiki kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba ni kiwanda muhimu sana, lakini kwa hivi sasa kipo katika mikono ya Urusi. Kiwanda hiki kilijengwa kwa kuanza hatua kwa hatua kuanzia mwaka 1980 na kiwanda hiki kilijengwa kwa awamu kwa sababu mwaka 1980 kiwanda hiki kilianza kujengwa na kilikamilika kwa wakati tofauti tofauti. Kuanza kutumika, kiwanda hiki cha nyuklia kilianza kuzalisha umeme mnamo mwaka 1984, na hapa kuna vinu ambavyo vilianza kutumika kama nilivyokuambia kwamba kuna vinu takribani 6. Kwa hiyo wakati wa, yani kama unavyoiona SGR inavyotengeneza sasa hivi kwamba ilianza kufanya kazi kutoka Dar es Salaam Morogoro, Baadaye ikianza kufanya kazi kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, baadaye itafanya kazi let's say labda kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma kwenda labda Tabora, itatoka labda Tabora kwenda Makutupora, itatoka Makutupora labda kwenda jijini Mwanza pamoja na maeneo mengine. Kwa hiyo ndizo awamu za ujenzi wa kiwanda hiki cha nyuklia. Kinu cha kwanza kilianza kutumika mwaka 1984, kinu cha pili kilianza kutumika mwaka 1985, cha tatu 1986, cha nne 1987, cha tano 1989, cha sita kilianza kutumika mwaka 1995. Nadhani hapa Gen Z kwenye mwaka 1995 Gen Z ndio mlikuwa wengi sana, ndio mlianza na nyie, pengine kilianza kutumika kiwanda hiki kwa maana hiyo kinu cha sita huo mwaka 95. Kwa hiyo kufikia mwaka 95 vinu vyote sita vilikuwa vimekamilika na vilikuwa vimeanza kuzalisha umeme kikamilifu. Kwa hiyo kiwanda hiki ni kina mchango mkubwa katika uzalishaji wa umeme nchini Ukraine tangu wakati wa mwaka 1984 wakati kilipoanza kufanya kazi rasmi. Kwa hiyo hili nikasema tulizungumze kidogo, watu mjue nini ambacho kinaendelea huko, lakini angalau kidogo mnajua historia ya kiwanda hiki, lakini namna ambavyo kinategemewa na mataifa mbalimbali duniani. Bado ninawakumbusha mchango wenu ni muhimu sana ili kusogeza juhudi za Yuhoma Digital Forum pamoja na Yuhoma TV Media tuweze kuwafikia kwa ukaribu zaidi. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.